Karibu JUICE African Story.
Ejo, mambo vipi mtazamaji na msikilizaji wa JUICE African Story. So leo nitaenda kuongelea ngoma ya mtu mzima Rayvanny, hii remix ambayo ametoa na mwanadada kutoka India Nora Fatehi. Of course ni ngoma kali sana, lakini nimekutana na vikwazo vingi vya watu ambao wanaiongelea hii ngoma ya Tetema. Of course kwenye remix wameandika "Oh Mama Tetema", so kuleta utofauti, lakini ni remix ya Tetema ya mtu mzima Rayvanny. Of course hii ni ngoma ambayo ni hit ya muda wote, yani ni ngoma kali ya kipindi chote. So wasanii wakubwa ndio wanataka kufanya remix. Kwa wewe kama msanii unayetaka mafanikio na mziki wako uzidi kupaa hewani, huwezi kukataa dau la kusema eti ufanye remix ya ngoma fulani, na ikipendekeza kwamba ufanye kwa sababu ya maslahi unafanya. So nimeona comment nyingi za watu wanazungumzia, oh, hii ngoma remix kila siku ni remix, ni remix. Ndio ni remix, lakini ina matunda gani? Tunaangalia ina matunda gani, inaendaje kwenye soko? Kama ngoma kali na msanii mkubwa ndo anayehitaji kufanya remix, haina budi ni kufanya naye remix ili ngoma iendelee kupaa hewani. So nimeona wasanii wanasema kwamba Rayvanny atafute hit nyingine. No, unaweza ukatafuta hit nyingine lakini isikubaliwe na mastaa kama ilivyokubaliwa ngoma ya nini, ngoma ya Tetema. Ngoma ya Tetema ya Rayvanny ni ngoma ambayo imeishi muda mwingi sana, yani kipindi chote ni ngoma ambayo inalaza muda wote. So ningependa kuambia mashabiki na watu mbalimbali kwamba hii ngoma wasanii wakubwa ndio wanaitaka kufanya remix, sio yeye Rayvanny ndio anawatafuta wasanii wakubwa kufanya naye remix. Sasa kama ngoma umeiona ndani ya masaa saa moja masaa 2 imefikisha zaidi ya viewers milioni 1.6. So sio kitu cha kawaida, na kwenye ile akaunti ambayo imepostiwa ni akaunti kubwa ya T-Series, ni akaunti ambayo ni ya kidunia, wasanii wote wa India wanategemea ile akaunti. So kupostiwa, kuwekwa nyimbo yako katika chaneli kubwa ambayo inauza duniani ni jambo ambalo sio la kawaida, linamfanya msanii aendelee kuwika na kuwa na mafansi wengi. So Rayvanny ameshajishotea watu wengi kutoka India. Hawa ni mafansi ambao wanaendelea kumfuatilia kutokana na remix ambayo imetolewa na yeye na Nora Fatehi, msanii kutoka India. So napenda sana kuambia mashabiki wa Rayvanny na mashabiki mbalimbali ambao wanafuatilia mziki wa Rayvanny, so ile ngoma ni kali na ni ngoma ambayo wasanii wakubwa ndio wanataka kufanya naye remix, sio yeye ndo anataka kufanya nao remix. So ukiona ngoma inaleta mafanikio, inaleta mambo mazuri, huwezi kukataa kitu kama hicho. So mashabiki waendelee kufuatilia, na ni ngoma ambayo nilivyoiangalia, nilivyoisikiliza, ni ngoma kali sana. So yes, ya hii ngoma ya saizi remix imekuja na utofauti ambao hatukutarajia. Rayvanny mule hajaimba sana, yeye ni kama tu amepiga chorus ile ya kiitikio, "Oh mama tetema." So ni kitu kimoja tuseme hivyo, Rayvanny aya anazidi kuvuka level kubwa zaidi, kwa sababu wasanii wakubwa bado wanaendelea kumtafuta ili kufanya naye kazi kutokana na kazi yake ambayo inaishi muda wote. So jina langu mimi naitwa Juice Danger, unaweza kunifollow pia Instagram natumia Juice Danger TZ. Pia usisahau kusubscribe, kulike na comment. Je, wewe una maoni gani kuhusu ngoma ya Tetema hii ambayo ametoa na Nora Fatehi remix? Je, na wewe ni mmoja wapo ambaye unamkosoa Rayvanny kuhusu kutoa remix kila siku ya ngoma moja na hatoe hiti nyingine ambazo zitawafanya wasanii wengine waendelee kusikiliza mziki wake na kuufanyia remix? Lakini katika maisha kuna kitu kile ambacho ni pendo kwa wasanii, so huwezi ukamchagulia msanii wa nje ngoma yako wewe ambao unaiona hiti aje aifanyie kazi, akati anaona hiti ni ngoma labda ndio hivyo ya Tetema, aje aifanyie remix. Ina maana ukimkatalia basi hawezi kufanya naye kazi, kwa sababu yeye amependa kitu cha chake ambacho anakiona bora ambacho kinaweza kikamlipa na kikamuingizia faida. So Rayvanny Kufanya remix ya Nora Fatehi, nampa big up na nampa shout out sana. So ukiona vitu vinaleta mafanikio uwezo ukavikataa. Mashabiki nachowaambia kwamba ndio Rayvanny tunategemea alete ngoma hit kali ambazo zitafanya kila siku aendelee kupaa hewani. So lakini kama kuna kitu ambacho kinamfanya afanye nao kazi na watu wamependa, basi itafanya kazi. So tukutane katika mambo mengine, kama nilivyokuambia, mimi naitwa Juice Danger. So bye bye.